Tukiachana na hayo ni kwamba watu sita wameaga na wengine kujeruhiwa katika ajali iliyofanyika usiku wa kuamkia leo katika eneo la Greensteads, barabara kuu ya Nairobi-Nakuru. David Kasembeli ana kina cha taarifa hiyo.
Ajali hiyo iliyofanyika saa chache tu baada ya saa 1 usiku wa kuamkia leo katika barabara kuu ya Nakuru Nairobi ilihusisha gari la kubeba abiria la kampuni ya North Rift na lori la kubeba mizigo. Mkuu wa polisi katika kaunti hiyo Beatrice Kiraguri, ambaye amethibitisha kisa hicho, alisema kuwa matatu hiyo ambayo ilikuwa ikielekea Nakuru iligongana ana kwa ana na lori ambalo lilikuwa likielekea Nairobi likiwa linajaribu kupita magari mengine. Lori hilo lililokuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi lilipoteza mwelekeo na kugonga matatu huku ikibania pembeni ya ukingo wa barabara. Kiraguri aidha amethibitisha kuwa wanaume watano na mwanamke mmoja walifariki papo hapo na wengine kujeruhiwa vibaya. Waliojeruhiwa waliweza kukimbizwa katika hospitali tofauti tofauti mjini Gilgil na Nakuru, huku miili ya wasita hao ikipelekwa katika makafani ya hospitali kuu ya Nakuru. Magari hayo yalipelekwa katika kituo cha polisi cha Nakuru baada ya kusababisha msongamano mkubwa wa magari katika eneo hilo. Dereva wa matatu hiyo alifariki alipokuwa akipelekwa hospitalini. Walioshuhudia kisa hicho wamelaani kitendo hicho na kusema kuwa madereva wa lori huendesha magari hayo kwa kasi pasi kuchukuliwa hatua na mamlaka ya NTSA. Kiraguri amesisitiza kuwa madereva wanapaswa kuwa waangalifu haswa wa kampuni za matatu kwa kuwa maisha ya watu yako mikononi mwao. Ameongezea kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo kamili cha kisa hicho na yeyote atakayepatikana na makosa atachukuliwa hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa madereva wengine. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.